Akiwa kwenye siku kadhaa, anasikia sauti inamwambia inuka, toka nje, pitia. Anasikia sauti. Bwana asifiwe. Kwenye maombi kuna Mungu kuongea na shetani kuongea. Ni Mungu anaweza kaongea, unaona hivi ni shetani. Anakwambia fanyaje? Simama, pita. Akasimama. Fikiri kwenye kafu rafiki yangu. Akaanza kufanyaje? Kupita. Fikiri. Anaanza kupita, akaanza na kueleza ukweli. Huyo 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 huyo. Mara katoka kwenye ile eneo la gereza, katoka upande wa pili, akajikuta yuko barabarani. Akafanya kuna gari kwa linakuja, akapiga mkono, likasimama. Anasema nipeleke eneo fulani. Jamaa kabebwa, akapelekwa. Akafika mpaka nyumbani kwake. Akidondoka, kakumbuka yuko wapi? Afu najiuliza nimetoka tokaje jela, huna majibu. Lakini unajua jambo moja nilikuwa naomba, nikasikia sauti inaniambia toka. Simama. Nikasimama. Tembea. Pita, pita. Pita. Pita barabarani. Hapo ni nani angemsaidia? Nani angemsaidia? Ila maombi, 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 maombi. Usiniangalie, maombi. Shida nini kujibu? Maombi. Acha kulalamika. Acha kukaa kwenye shida yako. Anza kuomba katikati ya shida. Anza kuomba katikati ya vifungo. Anza kuomba katikati ya mikono ya Herode. Anza kuomba katikati ya mikataba iliyofungwa. Kuna msaada wa Mungu hapo kwa njia ya maombi. Narudia, kuna msaada wa Mungu kwa njia ya maombi. Yeremia 33. Nyinyi mnapendaga tu ile 33:3, Bwana imeandikwa niite na nitafanyaje? Hatusomaji mwanzoni ilikotokea. Mnasoma tu Bwana niite na nitafanyaje? Nitakuonyesha mambo magani? Anakuonyesha ukiwa wapi? Unakula chipsi kuku na kachori, unashushia na ndimu. 33 Yeremia 33 mstari wa kwanza anasemaje? Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ngapi? Hapo alipokuwa akali jamani, amefanyaje? Kafungwa. Kwa hiyo Mungu anaweza karuhusu kifungo, katikati ya kifungo Mungu akasema na wewe, ni sawa? Sio umefungwa unaweza kulalamika, Mungu, kwa nini umeruhusu niyapitie haya? Kwa nini Mungu unaruhusu haya? Malalamiko Mungu hataki, anataka waombaji. Katikati ya kifungo neno la Bwana likamjia kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema 1 2 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu. Ila wewe Neema mwenzangu unasomaga tu 3. Baba umesema nikuite, utaonyesha mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Hujajua huyu mtu aliambiwa hili neno yupo kwenye kifungo na walinzi wamemlinda pale. Katikati ya kifungo neno la Bwana likamjia hapo hapo, mwanangu niite na nitafanyaje? Kwa hiyo ukiwa kwenye kifungo muite na abadilishe mazingira, abadilishe situation yako, sio kulia. Kulia kukusaidia. Okay, ukilia kunyamaza kulia, umefunguliwa. Anikuuliza swali, umelia sawa, baada ya kumaliza kulia, tatizo ulilo nalo limeondoka, shida ulionayo imeondoka, hali mbaya kule kazini kwako imeondoka, biashara mbaya inayokaribia kufa kufa imeondoka. Solution ni nini? Wewe piga miayo tu. Solution ni nini? Sema mbio maombi. Sema tena maombi. Zaburi 116. Leo tuombe Mungu abadilishe mazingira yetu.
Zaburi 116 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwaka wako bro. Wako hapo. 116 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema haleluya, nampenda Bwana.
Kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu.
Unaona maneno hayo jamani? Tuna uhakika kwamba tunapoomba Mungu anafanyaje? Anatusikia. Na anasema nampenda Bwana kwa sababu anaisikiliza sauti yangu na dua yangu. Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu, uniite nami nitakuonyesha mambo gani na magumu. Tatu, kamba za mauti. Shida za kuzimu. Akamua lale. Akamua lale. Akamua lale. Akamua lale. Mbona Maso nalala? Mbona Hamisa nalala? Wema nitamsema baadaye. Mbona unalala? Uko katikati ya taabu, katikati ya mateso. Baadaye kulitia jina la Bwana kutoe hapo, unafanyaje? Comfortable. Flee. Alafu namwambia Bwana, nakuachia. Hiyo ndio kauli mbiu yetu, nakuachia wewe Bwana. Alafu nyingine namwambia Bwana anajua. Ukafikiri kumwambia Bwana anajua, hayo unayopitia ndio Mungu kutoa, hakutoi kama uombe. Nikalitia, akasemaje? Akasemaje? E Bwana, nakuomba, nakuomba sio kidogo, nakuomba uniokoe, uniokoe. Imefungwa na nini? Na mauti. Ni sawa jamani? 16. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mwana mtumishi wako, mwana mjakazi wako. Umevifungua, umevifungua. Kilichomfungua vifungo ni nini? Au kulia? Kulala. Endelea kulala, endelea kungorota. Kila mtu atavuna alichoki. Apandaye usingizi atavuna nini? Apandaye maombi atavuna nini? Sama Ulaya, endelea kulala mama, utavuna ule usingizi. Katikati ya kifungo akaliitia jina la nani? Katikati ya matatizo, baada ya kuja kusaidia tuombe, kalala nyumbani. Bwana vipi mpendwa? Sina amani kanisani. Nyumbani unaipata amani? Nikuulize swali, nyumbani unaipata amani? Tulizane jamani, nyumbani unaipata amani? Inawezekana huo mzigo ulionao umeshakuzidi kilo. Kuna kilo 50 na mzigo la kilo 100 lishakuzidi. Tafuta msaada. Baba, hapa nimekwama, hali naona tete sijielewelewe. Tuweke kwenye kilo 100 hapa afu tuone yaliyomo yangu. Jamani amen. Jamani amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu vimekuzidi umri. Tuletee tuliokula chumvi nyingi basi. Wenye mvi za kiroho. Wamenielewa? Tuna mvi za kiroho wengine hapa. Ila mwili kijana, roho ni mzee. Tuletee. Bwana asifiwe. Jamani amen. Si umeomba lakini ukiona mambo yaeleweki, leta maabara. Tufanye check up. What is problem behind? Jamani, naongea na mtu, lakini cha kwanza ninachokufundisha uwe muombaji wewe binafsi. Sawa eh? Vinavyokuzidi level Ni text baba, nipigie simu baba, tutaomba. Lakini sitaki wavivu wa maombi. Masufu, umenielewa lakini? Lini jamii yetu tutasema na mimi nina Mungu? Bosi bwana eleweki, bosi mkali, bosi yeye. Wasiokoka wote mnakaa kikao kimoja mnalalamika bosi, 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 bosi. Nani atakayebadilisha mazingira? Wewe ndio kwenye hivyo vikao, mwambie baba, najinyima leo sili wala kunywa. Nakuomba Mungu mbadilishe bosi wetu. Ongea na mtu. Ezekieli 36. Leo tutaomba leo. Leo nitabana haki ya nani? Leo napita nyumba kwa nyumba. Na mlango ufungwe hapa, sitaki mtu akimbie. Ya kabisa utaomba. Hii utaomba. Hai, mbona leo ni mavulia shati leo? Ezekieli 36:26. Wale wako nizuga hapa. Leo mtaomba vijana wangu. Leo mtaomba. Mpaka vigakula kweli vinaibia hivi hivi kweli. Mtoto wa pastor unaibiwa. Sikubali. Leo mtaomba kilazima. Utapiga damu unaomba kiana. Kristo upo? Sawa. Ba leo wingu la maombi leo. 36:26 1 2 3. Mrudia 1 2 3.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe ulioko ndani ya moyo wa jiwe, moyo wa jiwe ulioko ndani ya mwili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Ehe. Ehe. Nitatoa nini? Nitatoa nini? Ehe. Ehe. Nitawapa moyo. Linafanyaje? Nitatoa moyo wa jiwe, nitawapa moyo wa nini? Sasa anza kuomba mwenyewe, mwambie Mungu niondolee. Una roho gani na kusumbua? Mimi sijui. Una mazingira gani na kutesa? Mwambie Mungu yafanyaje? Yaondoe, yabadilishe. Amesema nitaondoa, alafu nitawapa moyo nini? 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuendesha katika sheria zangu. Nami nini kinachokuendesha? Nini kinachokuendesha? Wewe unajua kinachokuendesha? Umbea. Huwezi kukamba kwenda kwa manani upiga umbea wewe. Yaani ukikaa hivi miguu haitulii inawasha. Bwana miguu inaniwasha hapa natamani kutoka. Yaani kuna watu haikai miguu. Ndicho kinachokuendesha. Mungu acha aondoe hicho kinachokuendesha, akupe Roho wake Mtakatifu. Akuendeshe kushuhudia watu wamjue Yesu. Akuendeshe kuwashuhudia watu wamjue Mungu. Umbea unakusaidia nini sasa? Akae mlangoni wewe. Hamna mtu kupita. Kwanza wote mkae, mtakuja huko madhabahuni wote. Afu watendakazi mnakaa nyuma pale. Akipita mtu roho yake itakuwa badala ya roho yako na wewe. Daniel 4. Angalia ndoto yake aliyoiota. Mstari wa 13 anasemaje? Nikaona katika njozi za kichwa changu kitandani mwangu, na tazama mlinzi, sema mlinzi, sema mlinzi, naye ni mtakatifu, alishuka kutoka mbinguni. Nani jamani? Naye nani jamani? Sema. Haya, 62 mstari wa kwanza na wa pili. Rudia pale. Ehe. Soma soma hapo. Hujafika? Mnaniangusha. Mnaniangusha. Na sikubali kuanguka. Mstari wa kwanza. Rudia tena. Sema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Rudia tena. Ehe. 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 Ndio. Sema hata haki yake itakapotokea. Ehe. Kama mwangaza. Ehe. Na nini? Ehe. Na mataifa. Na mataifa.
Ehe. Ehe. Nawe utaitwa jina jipya, ndio. Lakini anasema kwa ajili ya sitafanyaje? Na kwa ajili ya sitafanyaje? Ninyi wenye kumkumbusha Bwana. Kwa nini nyamaza kimya wakati Mungu hajafanya? Mungu hajabadilisha mazingira, unanyamaza kimya. Amesema ninyi wenye kumkumbusha Bwana msikae nini? Na amesema Mungu mwenyewe kwa ajili yako afanyaje? Kama Mungu kwa ajili yako anyamazi mpaka, na wewe wenye kumkumbusha Mungu usifanyaje? Usinyamaze kimya mpaka mazingira yamebadilika unayotaka, jambo jipya limefanyika unalolitaka, mpaka halijatokea, omba mpaka limetokea. Bwana asifiwe. Rudi kwenye Danieli. Nikaona mlinzi naye ni mtakatifu. Ndio. Rudi kwenye Danieli basi. Umeshafika? Twende. Nikaona mlinzi naye mtakatifu, ndio, akishuka kutoka mbinguni,
Alishuka kutoka mbinguni, akapaza sauti yake,
akapaza sauti yake, ndio.
akasema, ukateni mti huu,
Ukateni mti. Walinzi wanatoa agizo,
yafyekeni matawi yake,
Yafyekeni matawi yake,
yafukuzieni mbali majani yake,
Yafukuzieni mbali majani yake, ndio,
na kuyatawanya matunda yake.
na kuyatawanya,
Wanyama na waondoke hapo chini yake,
Wanyama na waondoke hapo chini yake,
na ndege katika matawi yake. Walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na fimbo ya chuma na shaba, na fimbo ya chuma na shaba katika majani mololo ya kondeni, ikapate maji kwa umande wa Mungu, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama
Ndio, pamoja, sawa, Ndio, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama,
katika majani ya nchi.
Pamoja na majani ya nini? Sawa,
Moyo wake ubadilike.
Moyo wake ufanyaje? Hilo agizo ni la nani? Kwa hiyo wali la nani? Esther. Alikuwa anasema hapo mwanzo alikuwa ni nani? Si amesema nalimuona mlinzi naye ni mtakatifu, si ndio? Kwa yale maelezo yote moyo wake ubadilishwa aende porini nyakati saba, ni Mungu ni mlinzi. Wale walikuwa naomba kwenye serikali yake wale ndio waliomtokea kwa njia ya ndoto, ambao walikuwa ni nani? Daniel, Meshach, Shadraka na Abednego. Naongea na mtu eh? Naomba uwe muombaji. Kwa njia ya maombi Mungu atatuma malaika. Unataka huyu mtu abadilike kwa njia ya maombi. Hawa watu wameona mfalme ameona mkono wa Mungu na uwezo wa Mungu, lakini bado hataki kumtukuza nani? Danieli sura ya 2 ameota ile ndoto ameisahau, wachawi wake wameshindwa kumtafsiria. Akamwita Danieli akamweleza ndoto yake kama ilivyo na fasiri yake. Danieli sura ya 3 ametengeneza lisanamu, akasema watu waliabudu, wakina Shadraka, Meshaki na Abednego wakakataa, ni sawa, wakatumbukizwa kwenye tanuri la moto, Mungu akawaokoa na yeye akamtukuza kwamba ni nani? Ni Mungu. Sura ya 4 bado anajigamba kwamba Babeli hii ni kwa uweza wangu na kwa nguvu, anashindwa kumwadhimisha nani? Danieli akaingia kwenye maombi, kwa sababu jamaa kama hajui Mungu ndiye alimpa mamlaka hii, Mungu ndiye alimpa madaraka haya, Mungu ndiye alimpa utawala huu. Sasa tunamwadhibu aende porini nyakati ngapi? Akale majani kama ng'ombe, moyo wake ubadilishwe, wanamuomba Mungu. Alafu mpaka akili yake itakapotambua ya kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndiye anayefanyaje? Ndiye anayemiliki na kutawala, ndiye anayewapa wanadamu utawala. Asijiinue akasema ni kwa uwezo wangu na nguvu zangu. Ndio ndoto ameota. Ndoto ilikuwa ni kwa ajili ya onyo, kumjulisha kinachokuja kutokea, atengeneze yale yaliyokusudiwa yasitokee. Lakini waliofanya vile ni nani? Wakina Daniel. Ni sawa, mlinzi, nimeweka walinzi juu ya kuta zako. Walinzi walikuwa wanalinda kwa njia ya maombi Babel, wakina Daniel. Angalia mstari wa 17.
Mstari wa 17. 1 3. Mwambie mwenzio hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi, na amri hii kwa neno la watakatifu. Walinzi wametoa hukumu nyakati saba. Agizo la kutoka kwenye kiti chako cha utawala lilitoka kwa nani? Kumbuka wewe ni mlinzi na pia ni nani? Mtakatifu. Zaburi 16 mstari wa 3 unasemaje? Watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ndio tunaopendezwa. Kunaona kina Danieli walichukua nafasi zote mbili za ulinzi, kulinda, kuhakikisha hakuna kibaya kinachotokea, na utakatifu kwenye ile eneo. Kwa hiyo waliomwadhibu Nebukadneza kwenda porini nyakati saba ni Mungu au ni waombaji kwenye serikali yake? Kwa hiyo kuna vitu Mungu hafanyi mpaka umefanyaje? Narudia tena, kuna vitu Mungu habadilishi mpaka umefanyaje? Kuna mtu Mungu hatambadilisha mpaka umefanyaje? Akasema hivi, mstari wa 16 pale, 16, moyo wake ubadilike. Moyo wake ufanyaje? Kwa hiyo maombi yanaweza kubadilisha moyo wa mtu, moyo wako mwenyewe na moyo wa mtu mwingine unayemwombea. Maombi sio kulalamika, jamaa amebadilika, amekuwa mbaya sana, amekuwa sana tabia mbaya. Maombi yanaweza kubadilisha moyo, ukamtengeneza unavyotaka kwa maombi. Hawa kina Danieli walibadilisha moyo wa mfalme kutoka kwenye moyo wa kibinadamu akapewa moyo gani? Wa mnyama. Kama watu hawa Mungu anaweza kubadilisha moyo wa mtu hivyo, ndivyo hata mfalme wa giza unaweza kubadilisha moyo wa mtu. Alikuwa mtu mzuri akawa mtu mbaya. Kama ni giza limemgeuza huyu mtu, maombi yanaweza kubadilisha huyu mtu pia. Alikuwa mtu mzuri, leo ni kichaa. Alikuwa mtu mzuri, leo ni mtu wa hovyo. Ni kwa mambo ya ufalme wa giza. Nguvu za Mungu za kubadilisha pia mtu huyu kutoka kwenye ubaya akawa mwema. Tuache uvivu wa kuomba, tuache uvivu wa maombi. Amen, amen. Wangapi wiki wamefunga? Wangapi wiki wamefunga kwa ajili yako tu binafsi? Acha wale watendakazi. Wale watendakazi sitaki kunyosha mkono. Kama hujafunga utajua mwenyewe na kiapo chako. Hilo ni agano lako, utajua ukivunja utandikwa mwenyewe, sisi hatuhusiki. Wangapi ukiwa umefunga? Haya, mmoja. Vijana, jana mlifunga? Hamna mfungaji hapa. Nakuuliza, ndio ulifunga? Hamna mfungaji, tuna jicho tu hapo. Hakika. Jaribu la kuku limewashinda. Bwana asifiwe. Maombi yana nguvu ya kubadilisha moyo wa kwako mwenyewe. Una moyo gani? Mwambie Mungu, niondole moyo wa jiwe, nipe moyo wa nyama. Amen. Niondole moyo wa hasira, spendi. Wewe unajua kinachokusumbua, mimi sijui, wewe unajua. Ila mwambie maombi yataondoa. Ni sawa sawa? Ni sawa. Okay. Samueli wa kwanza 10:6. Samueli wa kwanza sura ya 6. Samueli wa kwanza sura ya 6. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6. Samueli wa kwanza 10:6. Fungua pale cha. Fungua pale cha.
Umefika? Haya, 1 2 3.
Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu.
Rudia tena.
Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu.
Rudia tena.
Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu.
Sema Roho wa Bwana atanijilia kwa nguvu.
Roho wa Bwana atanijilia.
Sema Roho wa Bwana atanijilia kwa nguvu. Sema Roho wa Bwana atanijilia kwa nguvu. Maanisha, maanisha. Sema Roho wa Bwana atanijilia kwa nguvu. Rudia tena, Roho wa Bwana atanijilia kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Ehe. Sema nami nitatabiri. Na hutaki kuwa nabii Bwana? Sema nami nitatabiri. Sema nami nitatabiri pamoja naye, pamoja na mtumishi wako. Leo nitatabiri, nami nitageuzwa kuwa mtu mwingine. Sema nitageuzwa kuwa mtu mwingine. Hayo, unataka kuwa mtu wa namna gani? Ni nguvu ya Mungu ya kukugeuza. Ni sawa. Roho wa Mungu atakujilia kwa nguvu, utatabiri number 1, number 2, utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo kuwa mtu mwingine tofauti ni matokeo ya nguvu ya Mungu juu ya mtu. Na hiyo nguvu ya mtu juu ya mtu inakuja kwa maombi. Mwambie kwa maombi. Efeso 3:20, rudia pale. Efeso 3:20. Aha. Efeso 3:20. Efeso 3:20. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. Sema kwa kiwango, kwa kipimo cha nguvu inayotenda kazi ndani yangu. Sema ndani yangu. Sema ndani yangu. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo Bwana majeshi, kwa nguvu zako, kwa njia ya maombi, nibadilishe, nigeuze, niwe mtu mwingine, niwe mtu mwingine kwa jina la Yesu Kristo. Naiomba nguvu yako, naiomba nguvu yako, naiomba nguvu yako iingie ndani yangu, inibadilishe moyo, inibadilishe moyo, inigeuze moyo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Umesema mwenyewe, nitaondoa moyo wa jiwe, nitawapa moyo wa nyama. Leo niondolee moyo wa jiwe, niondolee moyo wa kutokuamini, niondolee moyo wa mashaka, niondolee moyo wa huzuni, niondolee moyo wa magonjwa, niondolee moyo wa masikitiko, niondolee moyo wa manunguniko, niondolee moyo wa kulalamika. Niondolee Bwana, niondolee Bwana, niondolee Bwana kwa jina la Yesu. Nguvu zako zinibadilishe, nguvu zako zinigeuze. Sema niondolee. Simama hapo, sema niondolee, sema niondolee kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Niondolee Jehova, niondolee Jehova kwa jina la Yesu Kristo. Badilisha maisha yangu, badilisha roho yangu, badilisha, badilisha, badilisha. Sema niondolee Bwana, niondolee Bwana. Naita nguvu yako, naita nguvu yako, naita nguvu yako, naita nguvu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kisijetoka kwako nilichopandikiziwa roho